Yes, sisi kama vijana wa Kakamega tunasema ya kwamba tumechoka. Jambo la kwanza, wabunge ambayo ni bunge la President William Ruto limekuwa bunge ambalo ni la kupewa tu pesa, halina na mwananchi. Hivyo hatuwezi, kama unajua umekalia kiti kwa sasa, jua kwamba pigana Sifuna, sisi tunapigana wewe kwa kura, unaenda home. Mama alizaa wanaume wengi, tunaenda kutuma mwanaume mwingine akuletee koti yenye ulisahau kwa bunge.
Yes.
Tukienda kwingine tena, viongozi nyinyi mmekuwa kila mara ni kukula pesa, hamna haja na mwananchi. Kwa sasa hivi Ruto hataki kile inaitwa opposition. Aliposimama urais tulimpatia akisema kwamba anataka opposition yenye nguvu. Sasa hivi hataki opposition kwa taifa la Kenya. Na ukiangalia viongozi wenye wako na kama wakina Oburu hawajakwenda kio hata kwa maandamano tujaona kwa Kenya hii. Mtu ambaye alikuwa anakula tear gas na baba alikuwa Babu Owino na Sifuna na wakina Orengo ndio wamekula na wakina Osotsi ndio wamekula tear gas hapa Kenya. So wanataka chama yenye imeundwa ndio wanataka kwenda kukulia ndani. Tunasema waende, na sisi ndio chama, na sisi ndio wananchi, na sisi ndio Sifuna, na tuko na tubanduki. Kifo peke yake inaweza tupandishe kwa Sifuna.
Kabisa.
Bunge power. Power. Bunge power. Power. Jambo la kwanza nataka kusema ya kwamba sisi ndio Sifuna. Kweli. Rais ametenzi kwa sababu ya mkutano wa Kitengela. Mpaka ameamua ameita wabunge wa Kakamega kwa sababu amesikia Sifuna wanakuja Kakamega. Hivyo ameitisha wabunge wote wa Kakamega aende akae nao State House. Ninajua anawaonga kitu akiwaambia Sifuna asikanyage Kakamega. Lakini hapa ni nyumbani, tunasema mtoto wetu mpaka akuje nyumbani.
Nyumbani.
Sisi ni nani? Sifuna. Sisi ni nani? Sifuna. Tunataka kuambia ya kwamba Sifuna akikanyaga Kakamega hatuambie mwelekeo ulio mzuri. Akitaka tuambie amesimama rais, tuko nyuma yake kama wananchi wa Kenya. Hatutakubali serikali tukandamize, hatutakubali tunyanyase. Maana raundi hii tumesema hata kama ni nini, tuko tunaenda mpaka mahali tutafikishwa.
Kwa Sifuna.
Kama Sifuna akisema ni urais, tuko na yeye mpaka mwisho.
Mpaka mwisho.
Tunaambia Babu Owino pamoja na Sifuna, karibuni Kakamega na tuko nyuma yenu. Jambo la mwisho nataka kusema ya kwamba serikali ya Kenya ijue ya kwamba mwananchi wa saizi ameerevuka sana. Ako na akili mingi ambaye hataongozwa na kusukumwa na hatalazimishwa. Lazima tutaenda na vile nchi inavyoenenda. Sawa sawa wananchi?
Yes.
Sisi ni kina nani?
Sifuna.
Sisi ni nani?
Sifuna.
Naambia Sifuna nini?
Karibu nyumbani.
Kakamega tarehe 21 tuko na wewe, sisi ndio tutakulinda kama security. Karibu nyumbani.
Nyumbani.
Asanteni sana.
Kuja nyumbani.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Baraza one term.
One term.
Ruto one term.
One term.
Entire nation, ule mtu mwenye ameenda kwa serikali sema one term.
One term.
Sisi kama wananchi wa Kakamega, by the way hapa mimi nataka kuinject political injector my friend. Baraza, mimi narudi kwako. Najua watu wameongea sana, wameogopa kuongea kuhusu Baraza. Najua Baraza umetengeneza mkutano mpaka ukatengeneza watu ma MPs wote wamekutana na Ruto. Kwa sababu mmepanga na mmeshaleta pale tear gas za pilipili kutuchapa sisi. Lakini sisi kama wananchi tumesema sisi ndio Sifuna.
Sifuna.
Ruto one term.
One term.
Baraza one term.
One term.
Tafadhali tarehe 21 nataka uonyeshe serikali kwamba sisi ndio Sifuna. Nataka mtokelezee. Nataka tujaze hii town. Nataka tujaze hii town. Na tuonyeshe watu wote ni one town.
One term.
Na wasijaribu kuja kudanganya na shilingi 100, shilingi 200. Hizo pesa kula. Na pia nataka kusema kitu ya pili, tumechoka, tumebebeshwa mzigo. Hii KRA ndio inaenda kubadilishwa. Yaani kubadilisha the word S, letter S, wanaenda kutumia 1.7 billion. Kenya tuko na pesa, hatuna pesa.
Pesa iko.
Sifuna anakuja akuji.
Anakuja.
Tafadhali nataka mukaribishe Sifuna kwa shangwe na vigelegele. Huyu ni kijana wetu bwana. Huyu ni kijana wetu. Sina maneno mingi. Baraza one term. Ruto one term.
One term. One term.
Sifuna karibu nyumbani.
One term.